Habari za jioni. Hamjambo. Tunamshukuru Mungu wetu kwa mwaliko tena jioni hii ya leo, kwa uwepo wake katikati yetu ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Hamjambo. Kamwene. Tunashukuru waimbaji. Waimbaji wanasema Bwana tuokoe. Hiyo ni hitaji letu kwamba Mungu wetu atuokoe. Kilio kama hicho kinapotoka moyoni, Mungu anaitikia. Anaitikia na anatubariki kwa kutuokoa. Karibuni sana leo, na leo tutawaombea wenzetu kupitia mitandao ambao wameleta maombezi yao ambao nitataja mwishoni, ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Lakini pia tutaomba sisi wenyewe ambao tuna fursa hii hapa. Tunalo somo la pekee lina kichwa kinachosema thamani ya kuwa wema. Thamani ya kuwa wema. Kwa nini tuwe wema? Iko thamani. Somo hili limejengwa katika Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 35. Siku hiyo ambayo Yesu alishiriki kielelezo cha mwili wake na damu yake, ilikuwa ni usiku wa Ijumaa ambayo alikamatwa akauawa. Lakini aliwaambia jambo hili. Naomba usome hilo fungu, Pastor.
Anasema,
Injili ya Yohana 13:35, thamani ya kuwa wema.
hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Ndio, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Watu wangapi watatambua?
Wote.
Wote. Watu wote watatambua sisi ni wanafunzi wa Yesu. Kitu kimoja tu kinawafanya watutambue. Nini amesema? Upendo. Upendo. Tuombe. Mungu wetu, tufundishe tena neno lako, tujue thamani ya kuwa wema na tuishi hivyo kwa jina la Yesu. Amina. Biblia inamtaja Mungu kuwa ni mwema. Kwenye ile Zaburi 145 mstari wa 9 neno linasema Bwana ni mwema kwa watu wote. Biblia pia inasema Mungu ni mtakatifu. Ziko aya nyingi sana. Ukisoma Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mungu ni nani? Ni mtakatifu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza. Unajua Yohana ametumia hayo maneno sana kwenye Injili ya Yohana, ametaja hivyo hivyo. Na yeye mwenyewe akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Alafu akatuambia sisi nuru yenu iangaze, ili watu waonapo matendo yenu mema wamtukuze nani? Kwa hiyo nuru na matendo mema. Hii kwenye Yohana 13:35 anasema mkipendana watu wote watajua ninyi ni wanafunzi wangu. Kwa hiyo huku unaona anavyotumia maneno, Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza. Kwa hiyo ni mtakatifu, hiyo ni Walawi kama tulivyoona 19 mstari wa kwanza na wa pili, lakini huyo huyo Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza. Halafu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari ule wa 16. Hebu soma pia hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 16.
Anasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi
Anasema tumelifahamu hilo pendo alionalo Mungu kwetu sisi na tumeliamini.
na kuliamini. Mungu ni upendo, ni upendo.
Mungu ni nani? Ni upendo.
Naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu,
Yule anayekaa katika upendo amekaa ndani ya Mungu
na Mungu hukaa ndani yake.
na yeye anakaa ndani yake. Sasa mnakumbuka ile juzi tulisopokuwa tunasoma ninakaa mahala patakatifu kwenye Isaya. Halafu ninakaa na mtu pia aliyetubu. Mungu ni mtakatifu na anakaa na mtakatifu. Halafu hapa anasema Mungu ni upendo. Yeye aliye na upendo anakaa ndani yake. Mnasikia habari hizo? Mungu ni nuru na ndani yake hamna nini? Hamna giza. Kwenye hiyo waraka wa kwanza Yohana sura ya 4, pastor, soma ule mstari wa 8. Upendo, anaposema upendo anazungumza nini?
Anasema yeye asiyependa
Ndio? Yule asiyependa
hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
huyo hajamjua Mungu. Maana Mungu ni upendo. Yule asiyependa anasema hajawahi mjua Mungu huyo. Maana kama anamjua Mungu anajua hivi Mungu ni pendo. Kisha akatupatia hoja. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 20. Angalia anavyoeleza habari hizi.
Anasema mtu akisema nampenda Mungu
Naam. Nikatokea hapa nikasema nampenda Mungu,
naye anamchukia ndugu yake
lakini anamchukia mwanadamu mwenzake.
ni mwongo.
Ni nani huyu amesema? Huyo ni mwongo. Kwa nini msomaji?
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona
Wewe unashindwa kumpenda mwanadamu unayemuona hivi,
hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
halafu unaambia wanadamu nampenda Mungu na hujawahi kumuona. Ndio anasema huo ni uongo. Angalia anavyoeleza. Anayesema anampenda Mungu na hafanyi hivyo kwa mwanadamu ni muongo. Wawezaje kusema unampenda Mungu ambaye hujawahi kumuona na mwanadamu uliye naye hapo huwezi kumpenda? Ndio maana akasema asiyependa hajamjua Mungu. Anayemjua Mungu ndiye anayempenda. Na yeyote anayeshindwa kumpenda mwanadamu ni alafu akasema anampenda Mungu ni muongo. Na ni upendo gani Mungu anao? Halafu nipo uone anachosema ni nini. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 16.
Nasema katika hili tumelifahamu pendo,
Ndio. Yaani kwenye hili tumelifahamu pendo.
kwa kuwa yeye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu,
Yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Na sisi hivyo hivyo. Mtu anayesema anawapenda ndugu yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu. Sisi siku hizi kama kuna maeneo ambayo yanatumika vibaya ni neno upendo. Ni neno linatumika vibaya sana. Upendo, Biblia inaeleza vizuri kwenye ile Warumi 5:8, anasema Mungu alionyesha pendo lake kwetu sisi kwamba Kristo alikufa tungali wenye dhambi. Siku zote ukisikia Mungu anataja ametupenda, ndio unaona ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Na alipoupenda ulimwengu alifanyaje? Aliingia gharama kwa wasiojua, wabaya hivyo hivyo, akaingia gharama ya kutupenda. Unajuaje anatupenda? Akajitoa. Nini maana kujitoa? Akafa. Ndio unaona ile Injili ya Yohana sura ya 10 inasema hakuna mtu mwenye upendo mkuu kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Upendo unatoa uhai. Dhambi inaondoa kitu gani? Uhai. Sema unasikia vizuri? Upendo unaweka nini? Uhai. Kwa hiyo unapoweka kwa mtu uhai, hiyo inazungumzia upendo. Ndio maana umeona ile waraka wa kwanza wa Yohana 3:16 kwamba Mungu alionyesha upendo, aliutoa uhai wake, na imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Dhambi inaua, upendo unauisha. Kwa hiyo upendo ni nini? Ni kutoa uhai kwa ajili ya kuuisha uhai. Na amesema asiyependa mwanadamu hajamjua Mungu. Na akisema anampenda Mungu ni muongo. Hawezi mpenda Mungu ambaye hajamuona, halafu mwanadamu anayemuona hawezi kumpenda. Ni muongo. Kwa ndio maana dunia leo ikisema ninakupenda kaka, nakupenda dada, kumbe anapenda vitu vyako. Unanisikia? Anapenda vitu vyako. Hata wazinzi nao hawajawahi kuja wakasema ninakuchukia, yaani nakuchukia, nataka tu tulale na wewe leo, ninakuchukia. Hawatasema hivyo. Wanasema hivyo kweli? Atasema ninakufanyaje? Nakupenda. Sasa unajiuliza, zinaa nao ndio upendo? Ninyi mlioko huku Idete, unamshabikia mwanamume anayefanya uasherati na dada yako ambaye hajaolewa? Nione mkono. Anasema ah, dada, yani wewe ni mrembo. Wanajigonga tu kila leo. Nione mkono ambaye anayefurahia. Anasema dada wewe naye unanifurahisha sana. Unawakusanya kuanzia mapinduzi. Wanakuja, unachukua, unakusanya wa kutokea Mji Mwema, wanakuja wanachukua Waidete. Kuna kaka anayeweza kumfurahia dada wa namna hiyo? Mniambie. Hayupo. Si lakini wanapokuja kwa dada wanasema ninakupenda.
Sasa kwa nini kaka yake achukie wakati huyu mvulana anampenda dada yake? Mmeelewa kinachoendelea hapo? Huyu mvamizi, huyu muhuni akija kwa dada anasema ninakupe, lakini kaka akielewa anaona hakuna upendo hapo, ni uuaji. Anataka kumharibia dada yako nini? Maisha. Maana angekuwa anapenda, si anakuja tu nyumbani. Anakuja nyumbani, taratibu zinafanyika na tunasalimiana, tunatakiana kila nini, na nyumbani nitakuja na utanipikia hata kweli kwa kuku, si ndio? Huyu muhuni utamfanyia hivyo? Lakini ndivyo dunia inavyofanya yani. Haja akasema ninakuchukia wewe binti, ngoja nikuharibie maisha yako. Kwa hiyo kama ni mwalimu anasema unajua nakupenda sana, anamwambia mwanachuo hivyo, ni mhadhiri, nakupenda sana yani silali. Kumbe ukweli ni kwamba ninakuchukia mpaka hata silali, nataka nikumalize. Ila kama binti haelewi, yeye anaona ananipenda. Kumbe mwenzio anakurambisha asali kwenye ncha ya kisu. Unaenda Maana kuona mtu anakurambisha asali ni tamu, lakini kumbe ameiweka kwenye kisu. Unapeleka ulimi eh? Hao wote ni warambishaji wa asali iliyochovya kwenye kisu. Lakini hawezi kuja na kukwambia ninakuchukia, atasema nakupenda. Kwa hiyo nimeeleza hilo neno ili kuona tu ya kwamba dunia ina vituko sana. Neno sahihi ambayo ndio Mungu ni upendo leo limetafsiriwa vibaya kabisa. Na tamaa ndio siku hizi inaitwa upendo. Na tamaa, Biblia inasema kwenye Yakobo, ikikomaa inakuwa na mimba. Na ile mimba ikifikia miezi 9 inazaa nini? Mauti. Nasema tamaa inaleta ile mimba ya dhambi, na dhambi ikishakomaa inaleta mauti. Kwa hiyo sasa ili tujue ya kwamba sio tamaa ni upendo, anakuambia mimi napenda, kumbe ni tamaa. Na tamaa ikishakuwa inakuwa dhambi, inaleta dhambi, na siku zote inazaa mauti. Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu. Mungu ni upendo. Mungu ni nuru. Mungu ni mwema. Sasa sikiliza vizuri hapa. Kumbuka somo letu linasema thamani ya kuwa mwema. Bahati mbaya huwa tunanyofoa hiki, tunanyofoa hiki, tunanyofoa hiki, tunanyofoa hiki. Na utagundua kwamba watu wengi ni kila mtu anakimbia na kasifa fulani ka Mungu, alafu anatembea nako. Somo la leo nataka itusaidie kifurushi kizima, Mungu ni nani. Naomba msikize vizuri. Biblia inasema katika Tito 3 mstari wa 4. Tito 3 na mstari wa 4. Thamani ya kuwa mwema. Tunapozungumza Yesu aliupenda ulimwengu akafa ni nini? Badala ya sisi kuona tu upendo, badala ya sisi kuona tu Mungu ni mtakatifu, baada ya sisi kuona kwamba Mungu ni upendo, ni mtakatifu, sijui ni nani, sikiliza anavyoeleza. Soma.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu,
Mwokozi wetu Mungu, wema wake
na upendo wake kwa wanadamu
na upendo wake kwa wanadamu
ulipofunuliwa, alituokoa.
ulipofunuliwa alituokoa. Unajua kwenye tafsiri ya Kiswahili unaona kama ni vitu viwili vinaunganishwa. Unaona kama wema jumlisha upendo, vilipofunuliwa akatuokoa. Ukienda katika lugha yake ya Kiyunani anaeleza wema wa Mungu uliofunuliwa Uelewa wa upendo alituokoa. Nini? Ni hivi, sikiliza. Upendo umetoka kwenye wema. Upendo unatoka kwenye nini? Kwenye wema. Siku moja Musa alimwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako. Nenda ile Kutoka 33 alafu angalia ule mstari wa 18. Musa akasema nionyeshe utukufu wako. Ukienda haraka unafikiri Musa alikuwa anataka kitu cha kuona kwa macho. Ingekuwa ni kitu cha kuona kwa macho, kule nyuma Mungu alipomtokea aliona kichaka kinawaka na hakiteketei. Halafu kwenye ile sura ya 19 na 20 Mungu aliposhuka juu ya mlima wa Horebu, tetemeko, radi, ngurumo, moto, moshi, mpaka Israeli wakaogopa. Ule mlima Sinai utukufu ulivyokuwa, mpaka Waisraeli wakasema, usitualike tukutane naye. Wewe unakutana naye wewe na yeye, alafu wewe ndio unatuletea. Wewe unatuletea tu habari, huyu sio kukutana naye, tutakwisha. Na unajua Mungu alisemaje? Nimesikia na wamesema vema. Kwa hiyo utukufu ule ulioonekana pale, mimi nikawa najiuliza, Musa anataka utukufu gani mwingine? Utukufu ulioonekana siku ile juu ya mlima wa Sinai. Maana hii ni Kutoka 33. Hebu soma mstari wa 18.
Anasema, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Nakusihi unionyeshe utukufu wako. Angalia mstari wa 19, jibu la Mungu sasa.
Akasema,
Mungu akamwambia,
nitapitisha wema wangu wote mbele yako.
nitapitisha wema wangu mngapi?
Wote.
Naomba usikize vizuri. Ilinichukua mimi muda kuanza kufahamu ni nini. Kumbe alichokuwa Musa anasema utukufu haikuwa vitu vya kuona kwa macho. Ilikuwa Musa anaomba afahamu Mungu alivyo katika tabia. Na hilo jibu, hilo swali Mungu alilijibu, nitapitisha wema wangu wote. Kesho yake Mungu akamwambia, unajua nini? Nitakuficha kwenye mwamba, maana uwezo ukaniona ukafanyaje? Ukaishi. Mwanadamu hawezi kuniona akaishi. Angalia kesho yake sasa kwenye Kutoka 34. Angalia ule mstari wa 6 hadi wa 8. Siku ambayo Mungu anapitisha wema wake wote. Soma pastor.
Bwana akapita mbele yake, akatangaza,
Akatangaza,
Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma,
ndio, ana huruma nyingi, ana fadhili,
mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli,
ndio, amejaa rehema na kweli,
mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
anaonea huruma watu elfu elfu,
mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe,
ndio, hajawahi kumuita muovu eti hana hatia, hajawahi.
mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao
Hata kizazi cha ngapi?
na wana wa wana wao pia hata kizazi cha tatu na cha nne. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi
Aliposikia wakati Mungu anapitisha wema wake wote, akafanya haraka, akainama mpaka wapi?
chini,
Chini. Akafanyaje msomaji?
akasujudu.
Akamwabudu. Wema wa Mungu unapokwenda kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu, unabadilika jina, hauitwi wema, unaitwa upendo. Sikiza vizuri.
Unapomfikia mwanadamu kumtakia awe hai, nakumbuka tulikotoka, unaitwa upendo. Ndio maana ukisikia Mungu ni upendo, kichwani ujue hivi, hapo ni wema unaoenda kutia uhai kwa mwanadamu ambaye bila hivyo anapotea. Wema wake unapotekeleza ahadi zake unajulikana kwenye Biblia hivi ni ukweli. Siku zote ukisikia yeye Mungu ni kweli, huo ni wema katika kutekeleza ahadi zake. Unaposikia wema wake unavumilia kwa anayemfanyia dhihaka na kumuudhi na kumtukana kwa utendaji wa dhambi na hajamuingilia kati kumharibu, inaitwa mvumilivu. Huo ni wema unaoitwa, Waingereza wanasema long suffering. Yaani unaona mtu anafanya dhambi, lakini Mungu hajafanya vile ulivyotaka afanye. Hajafanya hicho kwa kusema hivi amchape viboko. Ana uwezo wa kufanya. Kuna wakati fulani unaweza ukasema Mungu, si umshughulikie huyu. Umewahi kupata hisia kama hizo? Unaona mtu anafanya jeuri kweli kweli, alafu Mungu hajafanya hicho kitu. Ibilisi huwa anatudanganya, anasema Mungu haoni. Kumbe ni kwa sababu ya wema wake kwamba anachukuliana na anayetenda jeuri dhidi yake, na hivyo wema wake unaitwa mvumilivu. Ndio maana unasikia Biblia inasema Masihi atesekae, long suffering God. Kwa hiyo wema wake unapochukuliana na huyu anayemtendea jeuri bila kumfuta ama kumwangamiza, unabadilika, unaitwa uvumilivu. Kwa sababu unajua Mungu anavumilia nini? Ana uwezo wa nini wa kuvumilia? Kwa sababu yeye hawezi shikiliwa na mazingira. Sio, unanielewa ndugu zangu? Mimi na wewe ndio tunaweza kudhibitiwa na mazingira. Ukidhibitiwa na mazingira ya ugonjwa, kuna jeuri unafanya? Una jeuri? Hapana. Ukidhibitiwa na hali ya baridi ikabadilika kali ikawa baridi kali, huwezi badilisha mazingira ya baridi yawe joto. Hakuna. Na mengine yote, Mungu hafungwi na mazingira. Lakini kwa nini haingilii kati kana kwamba na yeye naye hana uwezo? Long suffering God, mvumilivu. Hapo ni wema wake kwa mtenda jeuri wakati alipaswa kumwangamiza, hapana, anamwacha, anachukuliana naye muda mrefu kama alivyochukuliana na Farao kwa muda mrefu mno. Long suffering God. Wema wake unapomhurumia mtu anayelia, mtu aliye na masikitiko, mtu anayeomboleza, unaposikia wema wake unaingilia kati kumsaidia, unabadilika, unaitwa Mungu mwenye rehema ama huruma. Kwa hivyo ndio unavyomuona Mungu alivyo, lakini kifurushi kizima cha tabia yake ni mwema. Kwa hiyo ukitaka ujue Mungu ni mwema, ina maana vingine hivyo vyote viko hapo. Wema wake unapofunuliwa kwa maana ya usafi kitabia, usio kushirikiana na uovu, ndio unasikia mimi ni mtakatifu. Ukisikia mtakatifu manake ametengwa na uovu. Hakuna chochote chenye uovu ndani yake. Hakuna uovu ndani yake. Utakatifu.
Kwa hiyo baadhi ya wanadamu, mwingine anaweza akaamua akachomoka na kimoja. Mungu ni mwenye rehema, rehema zake ni nyingi. Hapo anatembea na sehemu moja tu ya wema wa nani, na hataki kujua huyo Mungu ambaye ni mwenye rehema pia ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Sisi wanadamu huwa tunajichagulia na kupigia kura aina fulani ya wema, na huwa tunataka sana ile ambayo haitufanyi tuache tabia mbaya. Au niye mnasikiaje? Neema, neema, neema imefunuliwa, neema kwa kina mama, neema imefunuliwa. Na mahubiri mengi ya siku hizi ni neema tu na rehema za Bwana na upendo wa Bwana, na nyimbo nyingi pia zimesheheni huko na mahubiri nayo yamesheheni. Halafu uje ufuatilie usikie nyimbo nyingi zinazoimbwa juu ya utakatifu wa Bwana na mahubiri mengi vimeadimika, kwa sababu ukitaja utakatifu inanifundisha mimi kujitenga na nini? Na uovu. Sasa kwa nini nibakije na uovu? Ninaanza kuimba rehema za nani? Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye huruma. Utaona tunaogelea hapo rehema, huruma, upendo, uvumilivu. Lakini kusema ni wa kweli, nisiseme uongo tena. Kwa hiyo anasema ni mtakatifu. Mtakatifu. Kwa hiyo watu tunainua sehemu fulani, halafu zingine tunajisahaulisha, hasa zile ambazo tunadhani kwamba zinatutia moyo upande huo. Mungu ni mwema, na kwa kuwa ni mwema, vingine vyote vinakuja kwetu kwa sababu ni mwema. Hata kwenye ile Warumi anasema, je, usipate kujua ya kwamba wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Lakini Warumi, kama sio Warumi 3 mstari wa, nafikiri ni Warumi 2 mstari wa 3. Hebu soma hapo pastor, kama nitakuwa nakumbuka vizuri. Warumi 2 mstari wa 3. Soma.
Sio.
Ni Warumi mstari wa 4, soma.
Mstari wa 4, mstari wa 4. Au waudharau wingi wa wema wake
Unadharau wingi wa wema wake
na ustahimili wake na uvumilivu wake,
na ule long suffering God. Aha.
usijue kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu?
Hujui wema wa Mungu unatuvuta tuweze kutubu. Je, tuudharau wema wake? Baada ya kuona sehemu mbalimbali za kifurushi cha wema, na nimeacha zingine nyingi tu. Ukinifikia namna hii, wema huo unaitwa hivi. Ukinifikia namna hii, wema unaitwa hivi. Ukinifikia namna hii, wema unaitwa, lakini wote ni wema. Naomba usikize sehemu ya pili. Kumbuka somo letu linasema thamani ya kuwa mwema. Naomba usikize tu vizuri. Kwenye ile Mwanzo 1 mstari wa 31, Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni chema. Chema. Sasa naomba usome kwenye Zaburi 119 mstari wa 68. Zaburi 119 mstari wa 68. Wema wa Mungu haukai bila kufanya kitu, bila kuonekana. Soma pastor.
Anasema wewe u mwema,
Wewe ni nani?
mwema
Ni mwema.
na mtenda mema, unifundishe.
Halafu ni mtenda nini? Hawezi kuwa mwema na hawezi tenda wema. Hivi mnaelewa hata siku atakapoangamiza waovu, huo ni wema? Hivi mnaelewa? Hivi mnaelewa kwamba siku waovu wanapochomwa moto, anachofanya hapo ni wema wake? Oho. Hivi mnaelewa Mungu alipomfukuza Adamu atoke kwenye bustani ya Edeni ulikuwa ni wema. Mtu mmoja akasema, lakini huyu Mungu naye jamani, kwa nini alimfukuza? Aliposema huyu amekuwa mmoja wetu kwa kujua mema na kwa hivyo ili asije akatwaa matunda ya uzima akaishi na dhambi, Mungu akamfukuza. Unajua kama angemwacha hivi, nyinyi mnaelewa, akala yale matunda ya uzima, mwanadamu asingelikufa, angeishi maisha ya dhambi bila kifo. Hivi unajua maisha ya dhambi ina maana ukiugua kisukari utakuwa nacho miaka yote. Una saratani imradi imekupata miaka milioni, miaka 1000 una saratani, milioni nani 2000 una saratani. Yaani tungelikuwa na Adamu sasa hivi, huyo babu wangapi huyo? Aina yoyote ya ugonjwa yuko nao na hawezi kufa. Ikiwa kama unataka kujua, uguza mtu ambaye unaona halali mchana halali usiku, analia na hakuna ufumbuzi wa hospitali, mpaka huruma ya kwako unatamani alale. Yeye tu mgonjwa mwenyewe anaomba afanye nini? Afe. Na akifa unasikia paka watu wanasema afadhali amefanya nini? Sio kwamba hawakutaka wakae naye, ila mateso aliyokuwa nayo. Kwa wema wa Mungu, kwa sababu wataishi na mateso, afadhali asikae miaka yote hiyo bila kufa, huku akiulia machozi. Unaweza usijue kwa nini. Hivyo akina mama mpo, unaelewa aliposema utazaa kwa uchungu? Unajua ni wema. Unajua saa nyingi ngoja niwaambie kitu. Maisha nje ya bustani ya Eden, ile kuzaa kwa uchungu ni wema wa Mungu, ni kwa faida yetu. Ila aliyosema kwa mwanamume utakula kwa, ukienda haraka unafikiri Mungu naye jamani, sasa kwa nini alitubadilishia mpaka tunaanza kula kwa jasho? Ni wema. Kwenda iko siku moja nitakuja kueleza vizuri baadhi ya vitu ambavyo watu hawavielewi, lakini sijui kama muda, maana masomo yetu yanatulinda mara fulani. Ni sawa na ile unayosikia utazaa kwa chungu, tamaa yako itakuwa kwa meo. Ingawa bahati mbaya watu wanafikiri tamaa ni ashiki ya ngono. Hamna. Ni hilo neno la Kiebrania limetumika mara tatu pekee. Limetumika kwenye hiyo Mwanzo 3, likatumika kwenye hiyo Mwanzo 4, likatumika kwenye wimbo ulio bora. Ni maneno ni mara tatu tu. Naita teshuka. Teshuka halina mahusiano ya ngono. Na wakati fulani unasikia mtu anasema tamaa yako itakuwa kwa mmeo. Watu wanafikiri ni habari ya zinaa. Mungu hawezi chochea nguvu za ashki eti kwa sababu amefanya hivyo. Hapana. Teshuka halina maana hiyo kabisa. Halina. Kuna wema wa Mungu anapotuletea, kwa uelewa wetu mdogo tunadhani sio wema. Mnakumbuka alivyozungumza na Paulo siku ile? Paulo aliomba mara ngapi? Niondolee umwiba. Mungu akasemaje? Neema yangu ya kutosha. Hakuondoa ule mwiba, sio mwiba kama huu, ina maana hakuondoe changamoto kwenye mwili wa Paulo.
Anasema hiyo ni neema. Yaani mimi huwa ninaangalia, ndio maana kuna siku moja nikatoa somo linasema ni comfortable grace, neema isiyokuweka vizuri. Yaani hauna amani nayo, lakini kumbe ndio nini hiyo? Watu wanasomaga habari za N.G. White akiwa darasa la 3 alipopigwa jiwe na masomo yake yakaishia pale, na amekuwa dhaifu miaka yote, mzima mgonjwa, mzima mgonjwa, miaka yote, na Mungu hakumponya, alafu bado anamtumia. Ndio maana wewe ukisema nikipona tafanya kazi yako sana, unajidanganya. Kazi ya Mungu inafanywa hata ukiwa na hali ulio. Usimwekee Mungu masharti. Ukiniponya vizuri kabisa huu mgongo huu, wewe fanya kinachowezekana ndani ya hali ulio nayo, sio una tafuta iwe na hali ya yule, na mimi nikiwa kama yule baba nitafanya kazi. Uncomfortable grace ni neema, ingawa kwa upande wangu ninaona sio neema. Iko siku moja atakapokuja ndio tutajua kwa nini Mungu hakuliondoa lile tatizo, ile changamoto, kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya ulinzi kwangu. Uncomfortable grace. Kwa hivyo Mungu ni mwema na anatenda nini? Mema. Mojawapo mambo makubwa mawili yanayoonyesha utendaji wa wema wake ni uumbaji. Kuna yeyote alimwambia Mungu umba nuru, umba maji, umba mimea, umba hiki, weka na wanyama, weka na hiki? Kuna mtu alimwambia? Ni kwa wema wake uliomuongoza kuumba. Unanifuata vizuri? Wakati mwanadamu ameanguka, una mahala popote uliona mwanadamu alienda kumwomba Mungu, tafadhali naomba utuokoe? Uliwahi kuona? Hata siku ile alipokuja kwenye bustani ya Edeni, Adamu alijitokeza. Sema afadhali umekuja Mungu, tumeshaharibikiwa sisi huko, umefanya vizuri. Uliona anasema hivi? Alipomsikia Mungu amekuja, alienda wapi? Alijificha. Tena kwenye mpango mzima wa wokovu unaona gharama ya wema wake, kwamba anaweza tengana na mwanae kwa gharama ya kuniokoa. Ule unaitwa wema wa Mungu. Na ndio maana pale Zaburi 119 mstari wa 68, yeye ni mwema na anatenda mema. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Tunakaribia sehemu muhimu sana. Sikiza vizuri. Ni mwema na anatenda wema wa Mungu katika utendaji wa mema, katika uumbaji, katika ukombozi. Mungu alipoumba anafaidika nini kutoka kwa viumbe wake? Eti watu wa Mungu, kuna faida yoyote Mungu anafaidika kwa kuumba? Mwanadamu aliyetengeneza kiatu hiki nilichovaa, kuna kitu anafaidika kwa kutengeneza kiatu? Anafaidika nini? Naam? Anafaidika pesa. Ha, mnaipeleka sasa porini. Hivi viatu kazi yake ni kufanya nini? Unavaa ili uweje? Upendeze. Unavaa kiatu ili upendeze. Kiatu ni pambo. Kiatu ni nini? Ni vazi. Kwa ajenda ipi? Usalama wa mguu, usichomwe mwiba, si ndio? Aliyetengeneza nguo kuna kitu anafaidika nacho?
Hapana. Mbona sasa mnanibadilikia hivi na mimi nawaona kabisa hivi? Vueni basi, vueni hizo nguo. Safaidiki nacho. Ikija hali ya baridi hapo unavua nguo. Kwa hiyo nguo zinapotengenezwa, unapovaa tunafaidika kwa kuvaa ama hapana? Mwanadamu anapotengeneza gari kutoka hapa kwenda, anakitengeneza gari anafaidika nayo. Inamtoa hapa kwenda wapi? Sehemu nyingine, anaokoa muda ama haokoi muda? Pikipiki ipotengenezwa tunafaidika nazo. Tuko sawa? Eh? Kila kitu anachotengeneza mwanadamu anatengeneza ili kimsaidie maisha. Tuko sawa? Akitengeneza daraja ni kwa sababu avuke muda wo. Kuna kitu akienda kule akafanye na arudi hivi. Akitengeneza ndege imrahisishie usafiri. Akitengeneza nguo imkinge yeye. Akijenga nyumba imkinge, impatie usalama na hali ya hewa nzuri. Sivyo kwa Mungu. Mungu hakuumba kitu ili aje afaidike nacho. Hivi mnasikia vizuri? Tumesoma hiyo Zaburi 119:68. Mungu ni mwema na anatenda. Mungu hajawahi umba hii dunia ili na yeye afaidike nayo. Kwa lugha nyingine ni kwamba akikosa dunia maisha yake yanakuwa mashakani. Hajaumba kwa ajili ya jambo hilo. Mwanadamu akitengeneza kitu ili kisaidie maisha yake. Kwa hiyo mwanadamu akitengeneza kitu ni kwa faida yake. Mungu akitengeneza kitu sio ili afaidike nacho. Kwa lugha nyingine, Mungu hawezi tegemea alichokifanya ili aishi. Ni kweli uongo? Pamoja na hivyo, ni mwema na anatenda. Kwa hiyo anapotenda mema kwenye uumbaji anafaidika. Anafaidika na kutuumba sisi, kwamba sisi tusipofanya hiki na kile anapata shida. Hapana. Wema wake kwenye kutukomboa, je, akiacha kutukomboa anaingia hasara? Hapa ndipo naomba msikie vizuri. Mungu anapotenda mema, anapoonyesha wema wake, sio kwa sababu asipofanya hivyo anapoteza vitu muhimu vya kuishi kwake. Anafanya hivyo kwa kuwa yeye ni mwema. Mnasikia vizuri? Anafanya hivyo kwa kuwa yeye ni mwema. Swali la pili, ikiwa ndivyo alivyo, je, mwanadamu anaweza akafanya chochote kumfanya Mungu awe mwema? Mmeelewa swali? Kuna chochote mwanadamu anaweza akafanya ili kimfanye Mungu awe mwema, kiasi kwamba usipofanya hicho unapunguza wema wake? Yeye ni mwema na hakuna chochote kiumbe kinaweza kuongezea kwenye wema wake. Yaani ufanye chochote kizuri hakiongezei wema kwa nani? Wala usipofanya hakipunguzi wema wake kwa nani? Kwa Bwana. Yeye ni mwema bila mwanadamu wala kiumbe chochote, bila kufanya chochote chema, yeye ni mwema. Na hawi mwema kwa sababu wanadamu wametenda mema kwake. Ni mwema na hawezi kuongezea chochote kwake. Hii ndio wanawaambia watu, naomba msikize vizuri. Kuna Wakristo wenzetu wanapofanya mema, wanapofanya nini? Wakijitoa kwa ajili ya Bwana, wakatoa fedha zao, wakatoa muda waliopewa, wakatoa talanta na ujuzi walio nao kwa ajili ya Bwana, kichwani mwao wanatazamia hivi: Mungu lazima awe mwema kwangu. Kwa nini? Kwa sababu hiki nachofanya.
Fanya. Hakuna upagani mbaya kama huo. Mnakumbuka yule Farisayo na mtoza ushuru? Kile kisa ambako Yesu alieleza, walienda wote kwenye ibada. Yule mtoza ushuru akasimama mbali akasema, Ee Mungu, uniwie mimi, niwie radhi mimi mwenye nini? Mwenye dhambi. Farisayo alisemaje? Mimi si kama huyo nani? Kwa sababu ninafanya nini alisema? Ninatoa zaka na sadaka, alafu anafanya nini kingine? Anafunga mara mbili. Kwa nini? Kuna kingine alisema? Hivi kwa nini alisema maneno hayo? Kwa nini hayo maneno anayasema kwa Mungu? Alitaka Mungu afanyeje kwake? Kwa lugha nyingine, amhesabia haki afanye nini? Amtendee, kwa sababu na yeye anatenda, na kwa sababu naye anaishi kwa kutenda hayo, anatazamia Mungu amtendee mema. Tathmini ya Yesu ilikuwaje? Kuna chochote Mungu alishughulika naye? Yaani ukiwa mwaminifu wa zaka na halafu kichwani akili yako inakutuma nasema biashara yangu. Unasikia? Lakini unajua watu wanafanya hii kitu hawajui ni upagani mkubwa. Akitoa zaka na sadaka kwa uaminifu, kichwani mwake biashara yangu itakuwa, watoto wangu watafaulu mitihani, Kilimo changu kitakuwa kinafanya vizuri. Tena wengine hawana hata aibu, wanasema ni ukirudisha zaka na sadaka una mibaraka ya Mungu mkononi. Labda huku Idete muasiki. Yaani anatembea na mibaraka ya nani huyo? Wanafikiri ni mchezo wa kubeti, ni kamari. Mungu haongezewi wema ili awe mwema. Hakuna mwanadamu atafanya kitu chochote kimhamasishe kumtendea mema. Mungu anatenda mema bila chochote alichofanya nani. Huongezi chochote kwenye wema wa Mungu, na usipofanya chochote kizuri haupunguzi chochote kwenye wema wa Mungu. Ukitaka ujue tu ili uache hiyo tabia mbaya ya kihuni, haukutuma barua za maombi uzaliwe Idete. Kuna mtu alituma barua hiyo azaliwe Tanzania, awe Mwafrika? Hakuna yeyote aliyemwambia Mungu naomba uniumbe lakini nizaliwe Tanzania. Hakuna. Na bado kwenye ukombozi hakuna mwanadamu aliyeandika barua. Na hakuna wema unaozidi matendo hayo makubwa ya wema, uumbaji na ukombozi. Hakuna yeyote aliyeenda, yani angalau mtendaji wa kijiji ama balozi wa nyumba kumi aliyeenda kutuwakilisha, wala rais wa nchi ama sijui mfalme, naomba utuumbe, naomba utukomboe. Alifanya kwa sababu yeye ni mwema. Na hiyo ndio, ndugu zangu, msikize vizuri. Mungu ataendelea kututendea mema, si kwa sababu sisi ni wema, ila kwa sababu yeye ni mwema. Hakuna uovu ndani yake. Na ndio maana Yesu akasema anawaangazia jua wema na watu gani, na anaonyeshea mvua wenye haki na wasio, kwa sababu yeye ni. Na ndipo sasa sikiliza, kwa nini Yesu anasema sasa, naomba urudie hiyo aya ambayo imebeba somo letu, Yohana 13:35. Isome tena pastor. Isome tena. Yohana sura ya 13 mstari wa 35.
Anasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Ndio. Aha. Mumeelewa baada ya kufika hapo?
Kwa nini anasema tuwe na upendo kwa wanadamu? Kwa sababu upendo unawapatia wenzetu maisha. Upendo unawasaidia wajione ni bora. Unawafanya wajue Mungu anayewapenda. Na upendo, Biblia inasema, haumfanyii mtu lolote baya. Upendo haulipi kisasi. Upendo haujivuni. Upendo hauhesabu nini. Upendo, umesema nasoma ile orodha ile. Kwa lugha nyingine, hakuna yeyote anayependa anayefurahi wakati mwanadamu mwenzake analia, anayepata hasara alafu unashabikia, anapokuwa kwenye shida alafu wewe unafurahi. Upendo unamtakia kila mwanadamu awe mwenye afya, mwenye mahusiano mazuri, atoke hatua moja kwenda hatua moja juu. Hata kama ni mjinga, hata kama ana tabia mbaya, upendo unamtakia asife, unamtakia asifanywe mabaya, unamtakia aweze hivi na vile. Na unapofanya hivyo, Biblia inavyosema, haufanyi hivyo ili na yeye akutendee hivyo, maana wema ni jinsi ulivyo, haupungui kwa sababu ya mwitikio ya mwanadamu. Unaishi hivyo kwa sababu ndivyo ulivyo. Umesikia mtu wa Mungu? Unaishi kwa kutenda wema kwa sababu ndivyo. Wasipokutendea mema wanakupunguzia wewe kutenda mema. Hii ndio somo la leo, na ni ushahidi mkubwa mno ya kwamba watu wote watajua sisi ni wanafunzi wake. Kwa vipi? Tukiishi kwa ajili ya mema, bila kujali huyu ni nani. Yaani ndio maana ishi kwa kutenda mema kwa sababu ndivyo ulivyo. Sio nitende mema ili waje wanitendee mimi mema. Mungu hajafanya wema ili tumtendee wema. Anatenda mema kwa sababu yeye ni mwema. Nukuu hii ya kitabu, nisome hii nukuu hapa. Nukuu hii ya kitabu nataka niisome usikie hapa ushahidi mkubwa wa Ukristo kwenye kitabu cha Huduma ya Uponyaji, Ministry of Healing, kurasa wa 470. Sikiliza anavyosema: hoja yenye nguvu katika Injili kwa ajili ya Injili. Sikiliza, hoja yenye nguvu kwa ajili ya Injili ni Mkristo mwenye upendo na aliye mwema. Hoja yenye nguvu kwa ajili ya Injili ni Mkristo mwenye upendo na aliye mwema. Hakuna mtu anaweza zuia hoja hiyo. Hata angeleta upinde na mishale, watu watakataa maneno, lakini maisha ya upendo na wema ni hoja yenye nguvu. Ndio maana ukiamua kuwa mwema nyumbani kwako, kwenye kijiji tunachokaa, kwa majirani, ukawa mwema, na usisahau wema unatenda wema bila kujali yeye ananitendea nini, na unatenda hivyo kwa sababu ndivyo ulivyo. Ni ushahidi, ni hoja yenye nguvu kwa ajili ya Injili. Uinjilisti tunaozungumza leo, wa nyumba kwa nyumba, wa mahubiri ya hadhara, sikiliza ndugu zangu, hakuna uinjilisti wenye nguvu kama wa maisha ya upendo na wema. Kwa hiyo somo letu linasema nini? Thamani ya kuwa nini? Ni nini maana yake? Watu watajua Sisi ni wanafunzi wa Yesu. Unajua watu hawajui kwa sababu tunazungumza. Watu wanajua kwa sababu tunaishi hivyo. Mama yangu, hebu njoo. Huyu mama ni mkazi wa Idete, mfano. Unanisikia? Huyu mama sio Mkristo, ni mfano. Hajawa Mkristo. Mimi ni Mkristo wa hapa Idete. Kilichonifanya mimi kuwa Mkristo ni Biblia. Tuko sawa? Ninaposoma Biblia inanifanya mimi kuwa mwema, mwenye upendo. Tuko sawa? Kwa hiyo mimi nasoma neno, neno linanibadilisha niwe mwema. Huyu mama anahitaji Biblia. Hii Biblia anaielewa uzuri wake hii Biblia yeye. Wakati mimi ninasoma Biblia ninajua uzuri wa Biblia. Huyu mama hajui nini? Mimi ninasoma Biblia, huyu mama anasoma nini? Eh? Njoo mama, njoo hapa. Wewe njoo tu hapa. Hapa. Angalia kwangu huko. Wewe mama angalia kwa huyo. Mimi ndio Biblia. Umeona eh? Huyu mama yeye anasoma nini? Kitabu alichoweka mbele ni nini? Ndio anayojivunia, si ndio? Na yule mama yeye anasoma nani? Huyu mama ananisoma mimi, mimi ndio Biblia. Yeye yule anasoma nani? Anamsoma huyu Mkristo. Kitabu cha huyu mama ni mimi. Mimi ndio nini? Biblia ndio kitabu chake. Lakini kitabu cha huyu mama ni nani? Ah. Wewe. Mimi ndio Biblia, kitabu cha huyu nani? Lakini njoo na wewe mama hapa, njoo ili nikae kwa vizuri. Njoo hapa mama na Biblia yako. Naona ni vizuri tuelewane vizuri hapa tuone. Njoo hapa mama. Huyu hapa, angalia huko. Huyu hapa ndio Biblia. Anaitwa nani? Huyu hapa ni Mkristo. Anaitwa nani? Huyu hapa ni mpagani. Tunafanya kielezo. Hajajua Mungu. Tuko sawa? Ni mkazi wa Idete. Huyu ni mkazi wa Idete lakini ameshamjua nani? Na wanamuita nani? Na yeye anajiita nani? Hiki ndio Biblia. Hiki ndio kinafanya kuwa Mkristo hiki. Ndio Biblia hii. Kwa hiyo huyu mama anajirisha nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu ndio huyu mama siku zote analiangalia. Ndio linalomfanya aitwe awe nani? Mkristo. Na yeye anajikagua kwa kusoma nini? Biblia. Ndio inamkagua, vaa hivi, anavaa hivi. Kula hiki, anakula hiki. Uishi namna hii, anaishi nini? Biblia. Huyu mama hajui Biblia. Yeye anamuona huyu jirani yake anayeitwa nani? Kwa hiyo kitabu cha huyu mama ni huyu. Huyu ndio Biblia ya huyu mtu. Mmenisikia? Huyu ni Biblia ya huyu Mkristo. Lakini Mkristo ni Biblia ya huyu mkazi wa Idete. Huyu mkazi wa Idete hahitaji kujua Biblia ni nini. Anataka yeye aone anavyoishi huyu mama. Kwa hiyo huyu mama ambaye ni Mkristo ndiye Biblia ya mtu wa Idete. Anavyovaa ndio Biblia ya huyu mama. Anavyokula ndio Biblia ya huyu mama. Anavyosherehekea kwenye sherehe ndio Biblia ya huyu mama. Anapofiwa huyu mama anaangalia anaishije. Tuko sawa? Maisha yote mema anayoyafanya ndio Biblia ya huyu mama. Kwa bahati mbaya huyu mama anataka huyu na yeye naye ijue Biblia. Huyu mama hajui Biblia wala hajui nguvu ya hii kitabu, ila nguvu ya hii kitabu itaonekana ndani ya huyu. Kwa hiyo yeye ndiye Biblia yule mama. Wayaonapo matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa wapi?
Wapatieni watu nafasi ya kujua uwezo wa Biblia kwa maisha mnayoishi. Kama haya maisha hayafai, huyu mama hakuna chochote, anaona hiki kitabu ni ilizi fulani ya majigambo. Lakini akishaona maisha yetu anajua, ndipo anaanza kuuliza kilichofanya ukawa hivi ni nini? Ndio huyu mama anamwambia neno la nani? Alichoona sio Biblia, aliona maisha yake. Ndicho anachoeleza watu watajua mnavyopenda. Mkipenda watu watajua ni kwa sababu ninyi ni wanafunzi wangu. Sisi tunataka wajue Biblia, wakati wao wanataka wasome maisha yetu. Kwa hiyo hiki ndio kitabu cha huyu mama, na kitabu cha huyu mama ni maisha ya huyu. Kama hatuwezi badilika, maana yake umeua wale watu unaoishi nao. Hutabadilika kwa mume wako, umeua. Hautabadilishwa na Biblia kwa mke wako, hamna chochote unacho. Kama huwezi kuishi maisha matakatifu katika kijiji hicho na kwa majirani, umewahubiri hivi, Biblia ni kitabu cha ovyo, hakina maana yoyote. Lakini kama kimebadili maisha, nawaambieni Idete nzima watajua Biblia ni nini, na watajua sisi ni wanafunzi wa Yesu. Maneno matupu hayana maana, ila maisha ya wema yatawafanya wanadamu wenzetu wajue hawa ni wanafunzi wa Yesu. Mungu awabariki. Asanteni sana. Asanteni sana. Na hii ndiyo thamani ya maisha ya wema. Watu watafahamu Mungu wetu aliyoko juu mbinguni, thamani ya maisha ya wema. Na tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Wako watu hapo wametuma kupitia mitandao ya kijamii. Mmoja anaomba Mungu amjalie kuweka sawa mambo ya ndoa yake. Hatujui ni nini, huyu anatokea Kenya. Anaomba Mungu amjalie katika masomo yanayoendelea ampatie kuweka sawa ndoa yake. Lakini pia anaomba mwingine, anasema anapambana na wazo la kujitoa kikamilifu katika huduma ya Injili, na anaomba maelekezo ya Mungu ya wazi kama anaweza kujitoa kama mchungaji. Yeye anajua ni nani na sijui yuko wapi. Lakini mwingine ameandika anaomba Roho Mtakatifu abadili maisha yake. Na mwingine ameomba kupata watoto, sijajua yuko wapi, lakini anaomba Mungu amrehemu kwa ajili ya watoto. Mwingine anasema nimetoa nadhiri ya kujenga kanisa, na anaomba Mungu amjalie kuikamilisha hiyo nadhiri yake. Kuna shughuli yake anaifanya ni ya kilimo, kwa hiyo anaomba Mungu amjalie kwa ajili ya kujenga hilo kanisa ambalo ametoa nadhiri. Na mwingine huyu yuko Australia, anasema anaomba Mungu aijalie familia yake iwe familia ya kiroho. Alafu mwingine amesema Mungu azidi kumfanya awe mtegemezi kwake katikati ya changamoto anazopitia. Huyu yuko mji ule wa London, Uingereza. Anaomba Mungu amjalie kuwa tegemezi kwake katika changamoto anayopitia kwenye familia yake. Na huenda yakawapo na mengine, lakini tunaenda kupiga magoti. Mtakumbuka hawa watu pia, lakini omba kwa ajili yako mwenyewe. Mungu akufanye uwe mwema. Hiyo ni thamani ya kuwa mwema. Tupige magoti tuweze kuomba, na baada ya sala hizo nitaomba pia.
Mungu wetu, umetuonyesha thamani ya kuwa wema, watu ambao watawapatia nafasi wanadamu wenzetu kufahamu sisi ni watoto wako. Tutafanya wema si kwa sababu tuongezewe mema kwa kutendewa mema na wanadamu wenzetu, ila tutatenda mema kwa sababu sisi umetuwezesha kuwa wema. Mungu wetu, katikati yetu wako watu ambao unafahamu wana haja ya kuwa watakatifu. Ninaomba wale wanaochangamana, wanaopambana, wanaokulilia, tupate ushindi wa dhambi na mazoea mabaya ndani ya siku hizi 10, ili tuwe wema. Utupatie ushindi, tupatie uvumilivu kama ambavyo uko mvumilivu kwetu. Tunakuwa wavumilivu si kwa sababu yoyote, kwa sababu ya wema wako. Wako wanaohitaji mahusiano mazuri katika familia zao na ndoa zao, wajalie kuwa wema, na wewe umeahidi kuwatengenezea kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya wawenzi wao, kwa ajili ya majirani zao. Wako wale ambao wana nadhiri ya kutumikia, kama yule mpendwa kutokea kule Nairobi, kule Kenya, ambaye anahitaji pia kuweka sawa mambo ya ndoa yake. Kuwa na ndoa yenye furaha na yenye amani inayolitukuza jina lako ni mapenzi yako. Unapotutendea sisi na miongoni mwetu hapa neema yako hiyo, ukawajibu anapofanya juhudi ili akawe mwema mkononi mwako. Iko familia moja ambayo inahitaji watoto, unaifahamu vizuri, kwa sababu wewe ni mwema na unajua lengo la kupata watoto ni nini. Ukaikumbuke na kuwatendea hivyo. Huenda wako hapa familia nyingine inayohitaji watoto, ama wako wa binti ambao wanahitaji wenzi. Wajalie kuwa wema, na wewe utaendelea kudhihirisha na kutoa majibu kwa wakati wako. Ile familia kutoka Australia ambayo anaomba kwa ajili ya familia yake yote kukua kiroho, haya ni mapenzi yako. Wasaidie kujua vyanzo vya kukua kwa mahusiano bora na wewe na katika familia yake. Yuko familia kutoka Uingereza, yule mama ambaye ana changamoto kubwa akijitahidi kukusanya watoto wake na mwenzi wake. Unafahamu changamoto kubwa upande wa mume wake. Anaomba umjalie kuendelea kukutegemea katikati ya maumivu anayoyapitia. Na wewe ni Mungu mwenye kuvumilia. Hebu ukaonekane kwake, asije akaacha kuwa mwema. Ninaomba kwa ajili ya makanisa haya matatu, Mji Mwema, Mapinduzi na Idete, viongozi wake na mchungaji, sisi sote tujalie kufahamu thamani ya kuwa wema. Tubariki ikiwa ni siku ya 7 ya mikutano hii. Neema yako iwe pamoja nasi, na asante kutufundisha mapenzi yako siku zote, tukaendelee kuwa wema hata kama tutaona wamebadilika, lakini watasadikishwa kama hoja yenye nguvu kwa Mkristo. Tutunze sasa kwa tafakari hili jema, katika jina la Yesu Kristo, amina.